Listi Samson Mbwanjine ni mchezaji wa timu ya kata ya Ubaruku. Kwenye maandalizi kwanza tunashukuru kwa mama yetu, dada yetu Ndingo kwa kuanzisha mashindano haya, kwa sababu yanatupa fursa, kwa sababu yanafanya vijana waibuke kivipaji, lakini pia kwenye upande wa ajira, kwa hiyo milioni 5 ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi kwa wilaya hii ya Mbarali. Sijapata kuona ligi kubwa ya hela kubwa kama hii. Hilo tunashukuru. Lakini kwenye upande wa maandalizi yetu sisi kuelekea kwenye mechi ya tarehe 5 kama sikosei, ni maandalizi makubwa mazuri. Tuna malengo ya kufika mbali zaidi kwenye mashindano haya. Lazima, Mungu mwema bwana, tuna lazima tufike mbali. Kwa hiyo sisi kama vijana tunashukuru na tutaendelea kupambana kata ya Ubaruku.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru leo mwandishi wa habari umetutembelea katika uwanja wa mazoezi. Nafikiri umeona mazoezi yanaendelea. Yote hii ni kuangalia namna ambavyo tunaelekea kwenye kufanya vizuri kwenye hayo mashindano. Lakini tumshukuru Mheshimiwa mbunge, ndugu yetu Bahati Ndingo, kwa kutuletea hamasa hii. Kumbukumbu zangu, tumecheza haya mashindano kwa kama miaka 15 iliyopita. Mashindano ya Selina Cup yamewahi kufanyika, lakini haijawahi tokea zawadi nono kama hii. Mama amejipambanua kweli kweli, na sisi kwa upande wetu wa Ubaruku tunajiandaa vizuri kuweza kufikia malengo tuliyojiwekea ya kutoa hizo milioni 5. Na katika kumbukumbu zangu tumekuwa tuna bahati ya kufika fainali na kuchukua hicho kikombe. Kimsingi miaka imebadilika, sasa hivi mpira umekuwa ni ajira. Nafikiri kupitia mashindano vijana wengi wanaweza kuonekana. Tunaziasa timu ambazo zipo katika Premier, kuna Championship, wanaweza kuja kuangalia vipaji, wanaweza kupata watu wanaoweza kuwasaidia. Mbarali na vijana wengi. Tunamuomba Ndingo kupitia leo mwandishi wa habari kufika hapa aiangalie sana Mbarali katika michezo. Kidogo tuko nyuma, tunaona sasa na anaanza kututoa matongotongo. Kwa asichoke hata kwenye vilabu ambavyo vinashiriki mashindano ya ligi daraja ya 4, ligi ya 3 la mkoa, aweze kuvisapoti ili tuweze kufikia malengo ya kwenye wilaya yetu ya Mbarali, tukapata vijana ambao baadaye kwa taifa linawategemea.